Na wahudumu wa afya. Hapo jana baadhi ya madaktari katika kaunti ya Mombasa waliachishwa kazi, vilevile wauguzi takriban 400 katika kaunti ya Kisumu. Mwanahabari Saada Hassan anaelezea kwa kina hali ya sekta ya afya nchini na ni lipi linaloendelea kufuatia migogoro ya wahudumu wa afya.
Na kwa kweli hapa nchini tumekuwa na mshike mshike, maanake kumekuwa na baadhi ya tashwishi katika sekta ya afya. Tunaona ya kwamba hapo awali kulikuwa na mgomo ya madaktari, baadaye ikafuata mgomo ya wauguzi na hatimaye ikawa pia mgomo ya maafisa wa kliniki, na kwa sasa kuna wale maafisa ambao wanafanya kazi katika maabara pia hao wameenda mgomo kwa sasa. Mwezi Disemba kulikuwa na ule unaitwa Return to Work Formula ambao ulipata kutiwa saini kati ya madaktari na pia na Wizara ya Afya, na ikawa madaktari warejee kazini, lakini ikabaki ya kwamba wauguzi na pia wale maafisa wa kliniki hawajapata kuafikiana na Wizara ya Afya, basi ikawa hao bado wanaendelea na mgomo wao. Na kufikia hapo jana, wauguzi bado walikuwa wanazungumza na Wizara ya Afya wakitaka kujua mbivu na mbichi, ama wakitaka kuafikiana ili waweze kurejea kazini, maana baadhi ya hospitali kazi haziendeki, manake wale maafisa ama wale wauguzi hawapo kazini. Vile vile kumekuwa na tashwishi baina ya Wizara ya Afya, serikali za kaunti na pia maafisa wa kliniki, maanake kulikuwa na ule mwafikiano ambao uliafikiwa tarehe 1 Januari, ule ambao uliwahakikishia wafanyikazi ama wale maafisa wa kliniki kwamba wanaweza kurejea kazini na zile mambo ambao walitaka yaafikiwe yataafikiwa. Basi serikali kuu ilikuwa imewapa ile assurance ya kwamba hali itakuwa sawa wakirejea kazini. Lakini hapo juzi tuliona ya kwamba serikali za kaunti kupitia bodi kuu ile ya magavana ama Council of Governors, ya kwamba yule msimamizi mkuu Wycliffe Oparanya alipata kuandikisha mkataba ama alipata kutuma ripoti, na ripoti hii ilisema ya kwamba haitakubaliana ama haiafikiani na ule mkataba ambao uliandikishwa baina ya serikali ama Wizara ya Afya na maafisa wa kliniki. Basi hili likazua mgogoro, maanake ukapata ya kwamba wale maafisa wa kliniki wameapa ya kwamba watarejea ama wataacha kufanya kazi iwapo swala hili halijaangaziwa vizuri, iwapo wale magavana hawatakubaliana na jambo ambalo walikuwa washafikiana na Wizara ya Afya. Basi unapata ya kwamba leo maafisa wa kliniki watapata kulainisha mambo ama watasema ni lipi sasa litafanyika, maanake kufikia sasa hakuna suluhisho yote ambayo imepatikana. Nimezungumza tu na yule ambaye anasimamia ama katibu mkuu wa maafisa wa kliniki, na amepata kunihakikishia kwamba kwa sasa hakuna jambo lolote ambalo limepata kuafikiwa, maanake hawajapata kuzungumza na ama hakuna mtu yote ambaye ametoka kwa Wizara ya Afya ama kwa bodi ya magavana amepata kuwaelezea ama kuwazungumzia ili waache wasielekee katika mgomo. Na vile vile tumeona ya kwamba hapo jana serikali ya kaunti ya Mombasa iliwaachisha kazi madaktari takriban 70, na hili ni jambo ambalo limeshutumiwa vikali sana katika mtandao. Ukipata kuangalia utaona ya kwamba Wakenya wengi wanasema kwamba hili ni jambo ambalo halifai kufanyika, haswa wakati kama huu, wakati ambapo unaona tuna bado visa vya korona ambavyo vinazidi kuripotiwa hapa nchini. Kuna wakati huu ni wakati ambapo wanafunzi wanarejea shuleni, kwa hivyo kuna ile wasiwasi sana kwa wananchi. Kwa hivyo jambo kama hili halifai kutendeka. Daktari Chibanzi Mwachonda akizungumza katika redio ya Spice leo asubuhi amesema kwamba hili ni jambo ambalo mwanzo wake ulianzia hapo mwezi Julai, Agosti. Manake hili ni swala ambalo kaunti ya Mombasa imekuwa ikiangazia kwa muda. Kwa hivyo utapata kwamba wakati mwezi Julai, Agosti, wafanyikazi ama madaktari katika kaunti ya Mombasa walikuwa washapeleka lalama zao kwenye kaunti ya Mombasa ili kuwajulisha kwamba wanataka walipe mishahara yao kwa wakati, wanataka wahakikishiwe kwamba bima ya afya ama NHIF ya kwamba itakuwa inawekwa ile hela ama kodi ambayo inafaa kuwekwa kila mwezi. Manake utapata ya kwamba Ndio mshahara wakati ambapo unapata ile barua yako ama ile payslip inaonyesha kwamba kweli umekatwa pesa na hizi hela zimeelekea kwenye bima ya afya ama NHIF, lakini utapata wakati ambapo unaenda hospitalini unataka kutumia hii bima, inakuarifu ya kwamba huwezi tumia, manake hujakuwa ukilipa inavyopaswa kulipwa kila mwezi. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo Daktari Mwachonda ameweza kuieleza kwa kina kwamba hili si swala la mgomo ambao ulifanyika ule wa nchi nzima ya madaktari, lakini hili ni swala ambalo limekuwa hapo tangu mwanzo Julai, Agosti, baina ya serikali ya kaunti ya Mombasa na madaktari. Kwa hivyo hili ndilo likasababisha madaktari hawa 70 kufutwa, na hili ni jambo ambalo limekuwa likifanyika polepole kuanzia mwezi Disemba, manake wengine hawakulipwa mwezi Disemba. Pia utapata kwamba madaktari walipata vitisho, wengine wakaambiwa tutawachisha kazi iwapo hamtarejea kazini. Kwa hivyo hili ni swala ambalo hatimaye limefikia kwamba madaktari katika kaunti ya Mombasa wengine wameachishwa kazi. Vile vile ukiangalia katika kaunti ya Kisumu, hili ni jambo pia ambalo limekuwa likifanyika kwa muda sasa. Kaunti hiyo imekuwa na shida sana na wahudumu wa afya, manake kufikia sasa takriban wauguzi 428 wameachishwa kazi na serikali hiyo kupitia yule ambaye anasimamia masuala ya afya ameweza kusema kwamba watu wengine wataajiriwa iwapo hao wauguzi hawatarejea kazini, manake wamepatiwa takriban muda wa siku 7 waweze kuelezea ama kuandika barua kuelezea ni kwa nini wapo katika mgomo. Vile vile yule ambaye anasimamia masuala ya afya anasema kwamba utapata wengine hawana ama hawezi kujieleza ni kwa nini wapo katika mgomo. Wengine wapo tu ile kufuatana na wengine ama ile tunaita solidarity, lakini ukiuliza kwa kina ni mbona mko katika mgomo, wengine hawana jawabu sahihi. Basi ni hayo tu ambayo yamekuwa yakijiri katika sekta ya afya. Kufikia mwishoni wa leo tutapata kujua mbivu na mbichi iwapo madaktari watachukua hatua gani, iwapo maafisa wa kliniki watarejea katika mgomo, maanake kufikia sasa hakuna jambo ambalo limefanyika, na iwapo hatua ya wale maafisa ambao wanafanya kazi katika maabara kuenda katika mgomo litakuwa bado linafanyika. Kwa hivyo kufikia mwisho wa siku tutakuwa tunapata mbivu na mbichi. Ni hayo tu kwa sasa.
Naam, asante sana Sada kwa taarifa hiyo ambao bado wanafuatilia kwa ukaribu ili kutaka kujua kuhusiana na sekta ya afya, na taarifa zaidi tutakuletea mwendo wa saa 1 kwenye KTN Leo. Mtazamaji, tukisalia kwenye swala hilo linaloangazia hali inayoshuhudiwa katika sekta ya afya, ni kwamba sekta ya afya katika kaunti ya Mombasa inaendelea kudorora na hasa kulemazwa baada ya serikali ya kaunti hiyo kuwaachisha kazi madaktari 86 na wakati huo huo kutangaza nafasi zao. Mwanahabari Tobias Chanja alipata fursa na kuzungumza na katibu wa muungano wa madaktari eneo la Pwani, Abida Mwachi, na kuandaa taarifa ifuatayo.
Idara ya afya katika kaunti ya Mombasa inaendelea kupigwa na mawimbi. Hii ni kutokana na zile barua walizopata madaktari hiyo jana ya kufutwa kazi. Jumla ya madaktari 86 wameweza kufutwa kazi baada ya kupigania kile ambacho wanasema ni haki yao kuhusiana na maswala ya mishahara na vile vile marupurupu mengine. Lakini kwa sasa niruhusu nizungumze na katibu wa muungano wa madaktari katika eneo la Pwani ambaye ni Abid Ali Mwachi, labda kutupatia tu sura kamili ya jinsi maswala ya afya yalivyo katika kaunti ya Mombasa na labda ni hatua ipi ambayo watachukua kufikia sasa.
Ni kweli kwamba madaktari wetu 86 waliachishwa kazi jana. Wengine wanaendelea kupokea barua. Kuna wale ambao tayari wametumiwa, kuna wale bado hawajatumiwa na wanazisubiri. Alafu kuna wale wengine ambao pia bado wako mgomo, 100, takriban 130, 140 ambao pia wao wako katika mgomo. Kwa hiyo madaktari wote wako katika mgomo na wote pia wanatarajia kwamba muda wowote watapata hizo barua. Alafu pia sio madaktari peke yake, pia kuna wale nurses, clinical officers, wale wahudumu wa maabara, lab technologists, wote wanashiriki katika mgomo.
Labda ni maswala gani kwa wale ambao labda hawajakuwa wakifuatilia habari hizi, ni maswala gani ambayo mnataka yafanywe na serikali?
Jambo la kwanza ni kwamba serikali ya kaunti ya Mombasa imekuwa ikikata kwa mfano kama mwanachama wetu ama daktari nurse amechukua loan katika bank, Serikali ya Mombasa imekuwa ikikata hiyo loan kwa sababu inafaa ilipe ile banki, lakini haipeleki pesa kwenye banki. Kwa hivyo wanaendelea ku accumulate zile arrears, alafu inatozwa na riba juu, alafu wanachama wetu ndio wanalipa. Na imekuwa ikiendelea kwa muda mrefu, karibu miaka 2 sasa.
Kuna jumla ya madaktari 250. Labda ni utaratibu upi ulitumika kupatia barua hizi kwa madaktari 86?
Utaratibu wenyewe wataweza kujieleza kotini wao wenyewe, kwa sababu kando yao madaktari 250 kuna wale wafanyakazi wengine wa afya ambao wote wanashiriki mgomo. Kwa hivyo hakuna utaratibu kamili, hakuna utaratibu ambao wote ulitumika, ilikuwa tu ni kuchagua na kuvictimize.
Awali tukizungumza walikuwa wamesema pia seneta wa kaunti ya Mombasa ameweza kuingilia kati. Je, mmefika wapi?
Alijaribu kutuita katika mkutano, tulidhani kwamba tumepiga hatua chache mbele, lakini hivi leo asubuhi tumeona kwamba wameweza kutoa advertisement ya kuadvertise zile positions ambazo walifuta watu jana. Kwa hivyo ni kama kwamba mkutano wetu wa jana ni kama haukufua dafu. Ndio.
Na mwisho kabisa, labda tuchoree tu picha ya hali ilivyo katika eneo zima la Pwani katika kaunti hizi zingine tano.
Mambo yanaendelea sawa sawa katika hospitali za Kilifi. Ukumbuke kwamba hata wakati wa mgomo wa kitaifa nadhani kule madaktari walikuwa wafanya kazi, kwa sababu ya vile huwa tuna uhusiano mwema na kaunti kama hizo, Kwale, Taita Taveta, Tana River, Lamu, huduma za afya zinaendelea bila matatizo yote.
Shukrani kabisa kwa muda wako. Ni Abid Ali Mwachi ambaye ni katibu muungano wa madaktari katika eneo la Pwani akizungumzia tu kuhusiana na mzozo ambao unatokota hii sasa katika kaunti ya Mombasa ambapo jumla ya madaktari 86 wamewezwa kupigwa kalamu na serikali ya kaunti ya Mombasa, na hivi leo wanasema kuwa matangazo tayari yashatolewa kwa wale watataka kutuma maombi ya kupata nafasi za kujaliza 86 hao. Kutoka sasa au kutoka katika kaunti ya Mombasa, mimi ni Tobias Chanji, nikurejesheni studio.
Asante sana taarifa hiyo ya Tobias Chanji ambaye alitutumia hapo awali. Tuelekee katika kaunti ya Meru kule ambako wanafunzi 26 wa shule ya msingi ya MCK Kaga mjini Meru wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Meru Level 5 baada ya basi kuhusika kwenye ajali mapema hii leo asubuhi. Kulingana na afisa mkuu wa afya ya umma James Karimi, wanafunzi wanne wamelazwa ili wafanyiwe uchunguzi zaidi. Wengine tayari wamerejea shuleni ili kuchukuliwa na wazazi wao. Inadaiwa basi hilo lilikuwa linaendeshwa kwa kasi.
Of those, we found that 7 had injuries that required further testing and checking, including x-rays, CT scans, abdominal ultrasound. We have decided thereafter, or the team of doctors here and the nurses and clinical officers have decided thereafter that 4 of those children require further observation. They are not in danger, just that sometimes with injuries you would then require to do further observation of children, especially in that age group of children, of course. So 4 of them are going to be admitted in this hospital for further investigations, for further observations.
Mwanamume yule ambaye alikiri mahakamani kosa la kuwabaka wanawe na kuwapachika mimba katika eneo la Ndia, kaunti ya Kirinyaga, anasubiri kuhukumiwa. John Gishira alifikishwa tena mbele ya mahakama kuu ambapo Anthony Mushigi alisomewa mashtaka na kukubali makosa hayo. Gishira ameiambia mahakama kuwa anafahamu vema alifanya makosa na anaomba msamaha kwa binti zake aliyowadhulumu kimapenzi pamoja na mahakama. Kesi hiyo itatajwa tena tarehe 14 mwezi huu wa Januari kabla ya mahakama kutoa hukumu dhidi yake.
JWG is aged 16 years and I have.
Umekubali mashtaka ambayo yanakukabili, sio? Ulikubali. Ningependa nikuonye wewe kwamba ukikubali haya mashtaka unaweza kufungwa jela maisha. Unaelewa hivyo? Unaelewa? On the 14th of January 2021.
So that this court can look at the victim impact statement before sentencing. In the meantime, you will remain in custody.
Maafisa wa chama cha KNUT tawi la Turkana wamejitokeza kukiri kuwa shule za kaunti hiyo hazijazingatia kanuni za kukabiliana na kuenea kwa maambukizi ya korona. Maafisa hao wamesema shule nyingi katika kaunti hiyo hazina maji, viyeyuzi pamoja na barakoa. Sasa wanaitaka serikali kusaidia shule hizo ili ziweze kufuata kanuni za serikali za kukabiliana na maambukizi ya korona.
Roho Mtakatifu. Amen.
Kwa hivyo karibu, keep social distance because
Tumeona ikikubali tutakuwa 49 shilingi 10.
Katika eneo hili la Turkana bado hawajakuwa tayari. Vitu vingi haviko kwenye shule, sanitizers, maji hawana, vitu vyote ambavyo vinahitajika katika kuzuia haya virusi vya korona havipatikani katika shule hizo. Kwa hivyo naomba Wizara ya Elimu iweze kurelease capitation ili shule hizo ziweze kujitayarisha, ziweze kupokea wanafunzi.
Na wananchi katika eneo bunge la Laikipia ya Magharibi wanaishi kwa hofu kutokana na mashambulizi ya majangili ya mara kwa mara. Haya yanajiri wakati polisi wa akiba wanaohudumu katika eneo hilo wanalalamikia kutopokea malipo yao inavyofaa, hatua ambayo imepelekea wengi wao kujiondoa kwenye mpango huo. Viongozi katika sehemu hiyo pamoja na wananchi wanaelezea jinsi mashambulizi hayo yamepelekea kuuawa kwa wenyeji na maafisa wa polisi.
Za familia yangu. Ni washukuru kwa sababu umelia. Mimi nimeitwa Bwana Chief waombolezaji.
Watu wa Ngwashe, watu wa Olmora.
Ni kijana wa miaka midogo sana, alikufa wakati walikuwa naokoa ng'ombe zenye zilikuwa zimeibiwa hapo demu kubwa. Ilikuwa siku ya tarehe 1. Baada ya watu washerekea sikukuu, walikuwa wanasherekea kifo. Sasa tunashindwa, kwani sisi wakaji wa Wagwashe tuko pande gani? Tunajiuliza, kwani hii maneno itaisha siku gani?
Tumekuwa na mashida tofauti, tumekuwa na mashida ya kuuawa kila saa, na sisi ni vijana wadogo ambao wanastahili kuendesha nchi yetu, na baada ya haya imekuwa ni shida.
Hawa NPRs wetu tunashukuru Mungu, wakati Deputy Inspector General alikuja alitupatia hawa watu, lakini wakati tulipewa hawa watu walikuwa watu 41. Saa hii wame withdraw, na nataka mjue namna hiyo, kwa sababu hiyo si hii si siri. Wame withdraw 17, wamebaki 20 na ngapi?
Tukawa na NPR 832. NPR wakaongezwa Laikipia. Lakini kwa sababu ya mambo ambayo ilifanywa na Mheshimiwa Matiang'i na Mheshimiwa Mutyambai, wakasema ya kwamba ati tayari wameanza kufanya msako nchi ya Kenya, wakaanza kutafuta hizi bunduki za NPR warudishe, ndio wafanye kitu inaitwa ballistic test pamoja na kuangalia permit certificate of good conduct ya hawa NPR. Wakasema turudishe bunduki. Mimi nikashindwa, ikiwa hizi bunduki wewe ndio ulipeana, hawa vijana wao ndio walifundishwa na serikali. Na serikali kazi yake, any government in the planet Earth, it is to protect the lives and the property of people.
Naam, unaendelea kutazama taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, lakini endelea kuwa nasi, nitarejea tuendelee na taarifa zaidi za siku. Usiende mbali.